Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Janet Mesomapya. Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumanne ya Julai 10 mwaka 2018. Karibu tuzifahamu habari zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo, tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Na leo nina toleo maalum la Afrika Mashariki kwenye kila gazeti, na kabla ya kuanza kuangalia vichwa hivi habari, ni kujulishe tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno fitokombo. Maana ya neno hili ni chuma kirefu cha injini ya gari ambacho huzungusha magurudumu. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu tena, karibu sana. Naanza na gazeti la HabariLeo ambapo kwenye ukurasa wa mbele umejawa na habari kemkem kabisa. Moja kati ya habari hizo ni Kiswahili sasa rasmi shuleni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sudan Kusini yajipanga kufuata walimu Tanzania. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine ni Benki ya Dunia yaisifu Tanzania ukuaji wa viwanda. Ni habari ambayo imeanza kwenye ukurasa wa mbele, ukurasa wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa nne. Nchi za Afrika Mashariki zatia fora kwenye maonyesho ya 42 ya biashara ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam. Ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili la HabariLeo. Na habari nyingine kubwa kabisa kwenye gazeti hili ni TAKUKURU ya hoji maofisa 27 kwa ubadhirifu. Ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa nne wa gazeti hili. Huu ni ukurasa wa mbele na hizo ni habari zake kubwa kwa siku ya leo. Tukiangalia ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema Chilunda mtamu hatari, ni baada ya kuipeleka Azam nusu fainali ya michuano ya kombe la Kagame baada ya kufunga mabao 4-1 dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda. Hiyo ni habari ambayo ni kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo ambayo pia iko kwenye ukurasa huu huu wa nyuma wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni Ubelgiji ya tamba kuiadhibu Ufaransa, ni katika nusu fainali ya kwanza ya michuano ya kombe la dunia huko nchini Urusi. Ni habari nyingine pia ambayo unaweza kupata kuisoma kama utapata nakala gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Nyingine ni Sofapaka yaipumulia Gor Mahia na JD kufanya kolabo Rwanda. Hiyo ni habari ya burudani ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 29 wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya gazeti hili utapata habari hizi zote, lakini na nyingine ambazo ziko kwenye kurasa za ndani. Kwa upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele ni ofisi ya waziri mkuu kusimamia zoezi la marekebisho ya taratibu za biashara. Litahusisha mjadala wa njia za ulipaji kodi na tozo, kuweka mazingira mazuri zaidi ya uwekezaji na biashara endelevu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine ni Afrika Mashariki yaelezwa kuwa na uchumi unaokua kwa kasi katika bara la Afrika. Hiyo ni habari njema kabisa, unaweza ukasoma kwa undani kabisa habari hii ukipata nakala ya gazeti la Daily News. Habari nyingine ni uhandisi wazalendo waiomba serikali kuwapa nafasi katika utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa SGR. Hiyo ni habari nyingine ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini habari nyingine ni serikali yaajiri zaidi ya watumishi 6,000 katika sekta ya afya. Waziri Jafo awataka watumishi wapya kuripoti katika vituo vyao vya kazi haraka iwezekanavyo. Hilo ni gazeti la Daily News, huo ni ukurasa wa mbele. Hizo ni baadhi tu ya habari zinazopatikana kwenye gazeti hili. Tukiangalia kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema Chilunda aweka rekodi Kagame Cup, wakati Singida ikikiri mambo ni magumu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ikiwa ni shahidi akiri Malinzi alikuwa akitumia pesa yake kwa ajili ya TFF. Ni habari nyingine pia ambayo utaisoma vizuri kabisa kama utapata nakala ya gazeti hili. Nyingine ni baada ya kuifunga Rwanda katika mechi ya ufunguzi, Tanzania yaambulia kipigo kutoka kwa Uganda katika mashindano ya kufuzu fainali za dunia Ya cricket mjini Kigali nchini Rwanda. Ni habari nyingine pia, undani wake upo kwenye gazeti hili la Daily News kwenye kurasa zake za michezo. Lakini nyingine ni JKT yaipa Faru kichapo cha kwanza katika ligi ya volleyball. Ni habari nyingine pia kwenye gazeti hili la Daily News. Ukipata nakala ya magazeti haya Daily News pamoja na HabariLeo utasoma kwa undani kabisa habari hizi nilizosoma, lakini habari nyingine nyingi ambazo ziko kwenye kurasa zake za ndani. Mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Ni kushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini tafadhali endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na pia subscribe ili upate ujumbe wa kukujulisha kwamba kuna video mpya tumeiweka kwa nyakati zote. Endelea pia kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.